Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia taufiki kama ada yetu ya Jumamosi ya pili ya Rabii Thani, mara nyingine husadifu ni leila ya 11 ambayo ni leila ya Ihda Sharia ya Sayyida Khadija. Tuko kwa ndugu yetu Jumaa Salim Pojo, Maulid ambayo kwamba imeasisiwa na shekhe letu ndugu yetu almarhum Shahid Ustadh Ismail. Alhamdulillah rabbil alamin, imezidi na Ihda Sharia kuipamba Maulid. Ihda Sharia hii tumeanzisha kidhihaka dhihaka tu, nafikiri ni mwaka wa pili au wa kwanza tu kuondoka marhum Ismail, ikasadifu tarehe 11. Kwa nini tusisome Ihda Sharia? Basi inshallah mwakani tusomeni, ndio sababu ya kwanza. Sasa imepanuka, imekuwa na hudhuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atubarikie, atupe mahaba ya hawa wema waliotajwa. Ihda Sharia ni tawassul ni Alhabib Ahmad bin Muhammad bin Ali al-Mihdhar kutawassul na Sayyidatuna Khadija khususi, na kutawassal na mashekhe zake kwa umum waliokuweko ndani ya Wadi Hadramaut. Sana ametumia Wadi Doan, wenyewe wanasema kama tulivyopokea kwa shekhe letu Al-Imam Al-Habib Muhammad, kwa sana amerakiz zaidi kwa Wadi Doan, sababu Hadramauti ni ina asfali yake na juu yake na chini na juu. Juu ni majabalini wenyewe wanasema Wadi Doan, ambapo yeye Al-Mihdhari kwao ni huko ni Alguwaira. Hata katika kasida yake wahna fil gara ala ra'si aljabali, sisi tuko Algara juu ya jabalini, na utaona wako juu ya jabali kweli. Angalia katika ala za kisasa hizi, usiku wa 11 Ihda Sharia huhudhuriwa takriban na Hadramauti mzima wanamiminika pale. Leo msikiti wake ni maddil basar, hujaa umma, utaona wako juu kabisa, limani kabisa. Na huyu ilikuwa ni mtu wa ajabu katika Wadi Hadramaut. Katika watu wale wa maajabu ni Sada al-Baalawi. Watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa hususia ambayo kwamba hakupawa watu wote. Sadatna al-Baalawi Mwenyezi Mungu amewachagua milango na buyuti zao za Al-Baalawi, utaona buyuti ya ilmu na za wilaya kwa tasalsul. Utapata ndani ya nyumba moja imetasalsul ilmu, imetasalsul wilaya, mtu babake baba babake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakuna mjinga ndani yake. Kila mtu ni imamu, imamu kumzaa imamu, imamu kumzaa imamu. Mwenyezi Mungu amewabarikia ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea Sayyidatuna Fatima na Sayyidina Ali lailati zafafi, Allahumma akhrij minhum al-kathira at-tayyib. Al-kathira at-tayyib ni ahli al-bait wote, na al-Baalawi ndio khulasa wa ya ahli al-bait, ni zubda ahli al-bait. Mwenyezi Mungu amewapa ilmu na amewapa wara na amewapa. Ukisoma tarikhi zao utajiuliza kweli hawa watu binadamu? Na ni binadamu kama binadamu wengine, lakini himma na tarbia walioipata na ndani ya Hadramaut kuja kuishi Al-Imam al-Muhajir, wenyewe wanasema alipokuja kuishi Al-Imam al-Muhajir mwaka 318 17 ndio kuingia 18 kwenda kuishi Husaisa, ile Hadramaut mzima ilikuwa ni maibadhi, ni ushia mtupu. Na yeye ametoka Iraqi takriban na jeshi kubwa na familia yake, akaja kaishi ndani ya Hadramaut, na madhhabi yake ni madhhabi ya Shafi'i. Yeye ndo akafanya juhudi kubwa kuisafisha Hadramaut, kuitia madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa na kuitia madhhabi ya Imam Shafi'i. Utaona Sada al-Baalawi pamoja na kutapaka kwao ulimwenguni na pamoja na kuwa ni majirani na zaidia madhhabi ya Mashia zaidia, utaona hakuna aliobadilika kuacha madhhabi ya wazee wake wote. Mwenyezi Mungu amewahifadhi, amewatia katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, na wakatapakaa katika ardhi kuanzia Indonesia, sharqi ya Asia wenyewe wanasema, mpaka sharqi ya Afrika, sharqi ya Asia mpaka sharqi ya Afrika, malayini ya watu wamesilimu kwa juhudi zao, wametapakaa. Na Al-Imam al-Muhdhari ni katika hawa. Al-Imam al-Muhdhari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilmu ya wahbi nyingi sana, pamoja kwa ni alim amesoma kwa mashekhe wakubwa kubwa, Aliwatawassuli katika Ihda Sharia, aliwataja Wad'u Salih biwadi Amdi, hawa mashekhe zake wote hawa amesoma kwa mashekhe wakubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa wahbi ziada kwa ajili ya uchamungu wake. Alikuwa ni hutembea na yeye ni Qur'ani na akhlaqi ya Qur'ani, na alikisoma sana Qur'ani. Hebu tosha tu, katika muda katika hayati yake alichimba kaburi yeye, akasema mimi nitazikwa hapa. Katika ile kaburi aliyoichimba akahitimisha khitma 7000. Khitma 7000, si khitma mara saba, khitma 7000. Na wenyewe wanasema na hutia sadaka ndani usiku, asubuhi hutoa akatoa sadaka, hutia zakula ndani asubuhi, nasema ili ipate kunipanukia. Nani ataweza kufanya maneno? Alisoma kwao Hadhramaut, akaenda akasoma Makka. Aliposoma Makka ndio akawa na taaluki kubwa na Sayyidina Khadija, mpaka kudhihirikiwa na Sayyidina Khadija ana kwa ana, sio kimanami kiusingizini, yaqadha, umuona ruhania Sayyidina Khadija huyu na kumuongoza na kumnakili kumulakini kalimat shahada. Akawa na tabajuh kubwa sana mbele ya Sayyidina Khadija, akijishaua. Soma kasida yake hii ni Ushraki Sayyidat Nisa, Ushraki kwanza kumpa bishara, alu rasuli jami'uhum, watoto wa mtume wote ni watoto wako, familia ya mtume wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomzalia ni Sayyidatina Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wanawake wengi, wake wengi sana, lakini alopata bahati akaweka kizazi cha mtume leo malayini ya watu masharifu wako ardhini, alomweka ni Sayyidatina Khadija alayha salam radhiallahu anha. Sayyidatina Khadija ndio alopata bahati leo ana sharaf, mawali wote wa masharifu sikiao wote hababa yao nani? Na Sayyidatina Khadija. Kesho atakuwa na fakhri, ajifakhiri na watu hawa, kwa mimi ndio nimewazaa. Ahlu rasuli jami'uhum abnaki, anti sharifatu, wewe ndio msharifu, almunifatu, ambaye amekalia juu, wallati fi suhiha mutahafatu nisaki, katika ukumbi wake nusaki wote wanamiminika. Maka, ukumbi wake ni Maka, Maala Hajuni, wenye kwenda hija wote lazima mkusudie Sayyidatina Khadija, waende wamzuru, waende wamuombee dua, pamoja na kufukuzwa watu na kuondoshwa, lakini utaona masaa 24 Hajuni Maala pale haikosekani watu, kwa sababu ya mahaba watu walionao juu la Sayyidatina Khadija. Ndele utaona anavyojishaua kuzungumza na yeye, akaambia ajaban li ummin dhalla yasrakhu ibnuha, ajabu ni ya mama ambaye kwamba mtoto wake hupiga mayowe, dhalla yasrakhu ibnuha hata tawarrata lujjata lihlaki afataghfalat, umeghafilika naye mpaka hali yake ikadhoofika. Qulu laha, mwambieni Khadija, madha alladhi alhaki, kitu gani imekupumbaza hata ukanisahau? Ni lugha humwambia, ni mtoto humwambia mamake kwamba amemsahau Sayyidatina Khadija. Aliishi Maka, Al-Imam Al-Mihdari aliishi Maka. Sababu ya kuandika kasida hizi kama tulivyopokea kwa shekhe letu ni kwa yeye siku moja uko katika haram ya Maka siku ya Ijumaa, imamu akarefusha sana khutba. Aliposalisha akasalisha kwa wal asri na ni inna atainaka au ni qul huwallahu, sura fupi zile. Al-Mihdari alipomaliza swala amemshambulia ule imamu, nyinyi hamna sunna, mnakhalifu sunna ya mtume wenyewe kwamba al-mahadhiri majadhib wote wakali wakali. Al-Mihdari wengi waone hawataki kuona dini huchezewa wala machezo, hawataki, taka kitu kiende sawa sawa. Akawa mkali, akamshambulia ule imamu, shambulia ule maskari ataka kumshika, akakimbia akaingia Hajuni. Na Hajuni siku hizo kwa Sayyidatina Khadija wenyewe wanasema kuna kuba imejengwa na una kufuli. Adriha zote za Hijazi, za Maka na Madina zote zamani zote zina kuba, na ukienda utaona, ukiingia Baqi utaona wale shuhada wa Harra, kuna kuta hasa juu lao iko. Na maana zamani ilikuwa ni jengo hasa wamejengewa. Serikali ya Saudia, mawahabi ndio walovunja wote, wakavunja adriha za ulia kuondosha, ili nini? Watukatishe sila mafungamano kati yetu sisi waliokuwa hai na mawali wetu ambaye kwamba waliokuwa hai hayatan barzakhia. Tusiwe na mafungamano, na tukitokuwa na mafungamano na wema na auliai tutakatika, basi ni watu tu. Aulia wale wana connection, Kama nyaya hizi za spaki ina connection, ikikatika waya glopo haiwaki na kadhalika. Aulia wana connection na walioko kwa hai, ikiwa utakuwa na mafungamano na wao utawaka wewe, unamwangaza taa. Sasa Mayahudi hawataki na kudhihiri kutukatisha na watu wao hawawezi, watafanya nini? Wakaundwa watu wakatiwa ndani ya Uislamu, wakawekwa, ikawa kila kitu ni bid'a, haifai kuzuriwa, haifai kutawasuli, haifai zile, haifai, si khiari. Wao ni robot. Kuna watu remote zinawapeleka, ni maroboti tu wao. Sasa Almihdhari akakimbia akaingia katika kuba Satna Khadija, na kwa kuba Satna Khadija, na kuba ilikuwa imetiwa kufuli, lakini imefunguka, kufuli ikafunguka, akaingia ikafungika, akaanza kuzitoa hizi, kuzitoa kasida abiati zake hizi bushraki mpaka mwisho, mpaka mwisho. Na wakati ule ilikuwa mwenye kutawala ni mmoja katika masharifu, Sayyid Muhammad Aun ndio mwenye kutawali hapa. Akaendewa, akaambia amekuja mtu wa ajabu kadha, akaambia nendeni mwambieni atapata amani atoke. Akapawa amani akatoka. Kutoka akamwendea yule mfalme, akamwambia mfalme, akamuuliza wewe toka wapi? Mimi toka Hadhramoti, kwetu ni Hadhramoti. Lakini sasa wewe umefanya kadha. Akamwambia hawa wajua kweli ni mgeni wewe. Akaambia mgeni si mimi, mimi si mgeni wala wewe si mgeni, wageni ni hawa. Kweli Maka alogundua na Maka aloanza kuishi mwanzo kugundua na ni Hajara Ummu Ismaila, sio Ismaili alimzaa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume amewazaa masharifu wenye asili Maka ni masharifu, kuanzia Nabii Allah Ismaila mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia sisi si wageni, wageni ni hawa uliowaweka hapa. Sasa akapa amani, kisha akarudi. Alitaka kuishi Maka hasa, lakini akadhihirikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia arudi kwao aende kafanye kazi. Akarudi Wadi Dawani Gwera, akafungua markazi yake, akasomesha, akatoa wanazuoni hutosha kwa wanafunzi wake kina Ali al-Habshi. Ali al-Habshi hujihesabu mmoja katika wanafunzi wa Al-Mihdhari, amewasomesha wengi sana, wengi. Basi sababu ya kutawasuli ni wale alikuwa alikimpenda sana Sayyidina Khadija sana sana kupita kiasi, na huko baada ya kutawasuli na Khadija na ya man asa ya mwanzo hii pia ni kasida zake hizi, pia ametawasuli na miji ya Hadhramoti na mashekhe, baadhi ya mashekhe, si wote. Hakuwataja wakubwa, hakumtaja Al-Faqih Al-Muqaddam ambaye kwamba ndio babu yake mkubwa, hakumtaja Sayyidina Abdurrahman Sagafi ndio babu yake mkubwa, hakutaja Sheikh Abubakar bin Salim ndio babu yake mkubwa. Aliwataja mashekhe ambaye kwamba yeye ndio mashekhe zake wako karibu na yeye na miji, akataja Tarim fi halaulia mithlu nubuti. Tarim katika miji iliyopata bahati ardhini ni Tarim. Tarim wenyewe wanasema huotesha mawalii kama mvua ikinyesha manyasi au mboga kuota, na Tarimi azaliwao ni wali aghlab. Utaona kwenye makaburi zao utaona ulida bitarim wa hafidha alquran alkarim, ulida bitarim wa hafidha alquran, kama kwamba akizawa amehifadhi Qur'an, akizawa wameshahifadhi Qur'an. Akatawassul na Tarimi, akatawasuli na Siuni, ni miji ya ilmu yote. Kisha akawataja makabila kina Bajabiri, ba Hurmuzi, ba Waziri, ba Aishani, ba Shahbali, Araki, wote makabila takriban amewataja kutawasuli, kwa sababu kila kabila Hadhramoti ndani kuna mwanachuoni, ndani kuna wali. Kila kabila Hadharimi aghlab, hakuna kabila ambayo kwamba kabila dogo wenyewe wanasema iliwahi kuhesabiwa. Kuna kabila moja ndio kabila toto kabisa, ndani yake ikahesabiwa ikapatikana wanazuoni 40, mawali 40. Kabila ambaye haimo hesabuni wana alim, faqihi, imamu 40. Je, yale makabila makubwa wengine? Ndio sababu ya kuzitaja yale makabila. Kuna dhikri salihina tanzilu rahma, kuwataja makabila, makabila yale ni makabila mema, makabila matukufu, makabila ambayo kwamba ni wacha Mungu, ndio akatawasuli na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotawasuli yeye na sisi tumetawasuli na wao waliotajwa. Wal arbaun asraruhum makhfiya, hawa wal arbaun wanasema ni watu 40 wamezikwa pahali pamoja, wote ni mawali. Ukitawasuli na wao mambo yako hutengea. Inshallah tumetawasuli na wao, Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu, atusafishe nyoyo zetu, atusafishe dhahira na batini, atusamee madhambi yetu, apanawirishe hapa pahala Mwena inshallah imenawirika, na msikiti ambaye kwamba endelea kujenga inshallah imalizike, ipatikane na marakizi area hizi zipanuke inshallah. Alhamdulillah, tunaona nurania Zapanda juu tu. Haya mambo yakiwekwa pahala panatia nuru, maulidi da sheria zote vitu vya kitarika hivi vikiwekwa pahala, lazima pahala pale panawirike, pangare, paendelee, lazima. Bora iwe imewekwa kwa nini? Kwa nia. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie Juma Salimi na wazee wake na familia yake na aila yake, Abakari na majirani zao wote, inshallah Mwenyezi Mungu akidhie, na sisi tulokuja Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Sasa tuomba tusomeni Ikhlasi 11. Kwanza kumpelekea shekhe letu ambaye kwamba ni muasisi majalisi kama Sheikh Ismaili, na ndani ya mfungo saba umeondoka wengi sana wakubwa. Tarehe 8 ni Alhabib Muhammad bin Abdullah Al-Haddari, tarehe 19 ni ambaye ni Alhabib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman Sagafi Sharif Khitami, tarehe 20 mbele 21 Ali Al-Habshi, tarehe ni yoyo tu. Shekhe letu tarehe 7 Ustadh Ahmad Sharif Saidi, na wengi wengi tumewakosa masharifu wakubwa wakubwa mawali. Inshallah Mwenyezi Mungu apelekee thawabu kama hizi. Tusomeni Ikhlasi, tuwapelekee thawabu wao, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wakiona tumewapelekea zawadi watukumbuke mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumeacha watu nyuma, kumbe sisi tuwakumbukwa, watu hawa ni wetu, tutie katika daira zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad. La ilaha illallah akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri an-naffathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. La ilaha illallah akbar. Amin. Sheikh Muhammad ausil wewe fanya kitu. Amin. Ausil ausil. Amin.
وسلم وأبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي رضي الله عنهم وعن صحابة رسول الله أجمعين وجميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا وجداتنا وخالاتنا ومن قصدنا هذه القراءة لأجلهم خاصة على أوليائهم. اللهم اغفر لهم من النار، اللهم فكك لهم من النار، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم الجنة، اللهم انفعنا ببركاتهم وبعلومهم وبمددهم وبأسرارهم. اللهم بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم لا تحرمنا من بركاتهم ومن نفحاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Haja yake tumeona shekhe letu.